Cha maji ya uzima.
Mungu Mwenyezi, Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako saa hii tukikushukuru kwa ajili ya neema na upendo wako juu ya maisha yetu. Ni kwa neema na upendo wako kwamba Bwana umetuweka hai kufika siku hii ya leo, na wakati wote maisha yetu yamekuwa mikononi mwako, na pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Ni kweli Bwana, tuko kwa neema yako, na hata kukusanyika hivi siku hii ya leo ni kwa neema yako e Bwana, si kwa juhudi wala si kwa nguvu na uweza wetu, bali Bwana tumepata kibali na neema kutoka kwako, na ukapenda kutukusanya hivi katika ibada hii ya wakati huu Bwana. Asante kwa safari zote zilizofanyika kwa ajili ya siku hii ya leo na maandalizi yote. Bwana umetulinda, umetutunza. Haya yote ni neema yako juu ya maisha yetu. Wakati huu Mungu, tunajikabidhi mikononi mwako tena, tukiomba Mungu tukubali tunapojongea mbele ya madhabahu yako hii, uweze kusema nasi maneno yako ya uzima, tukiomba ufungue mioyo yetu na masikio yetu, ili Bwana tusikie ujumbe ili ule ambao Bwana umekusudia siku hii ya leo ukutane nasi kwa njia hiyo ya neno lako, na mioyo yetu iwe tayari kupokea, lakini Mungu tuko tayari kuyafanyia kazi maneno yako ya uzima. Basi Bwana, tutulize fadhaa zetu na mahangaiko yetu, tuliza mioyo yetu, tuliza mawazo yetu yatulie mbele zako, tukusikie ukisema nasi na malaika ya kwako Bwana wa neno akituhudumia kila mmoja wetu, kwa utukufu wa jina lako wewe uliye Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tumepewa tafakari neno la Mungu kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 24 mpaka ule wa 34. Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 9 mstari ule wa 24 mpaka ule wa 34, na mimi nasoma katika jina la Bwana. Basi mara ya pili wakamuita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, Sisi tunajua ya kuwa mtu huyu ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi, sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufungua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuwaambia, wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakisema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akamwambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifungua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kwa hiyo asingalitoka kwa Mungu, asingaliweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Hilo ndilo neno la Bwana. Naomba tukae. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu tena ambaye kwa neema yake ametukusanya katika usharika huu ulio moja ya sharika za kanda yetu ya sita kwa ajili ya sikukuu hii ya uimbaji na maonyesho ya kazi ya idara ya malezi ya familia. Naomba niliweke wazi, niliweke vizuri hilo kwamba siku hizi tuna idara inayoitwa idara ya malezi ya familia, ambayo idara hiyo inahusisha wanawake, wanaume na watoto. Idara ya malezi ya familia ambayo ndani yake kuna umoja wa wanaume, kuna umoja wa wanawake, alafu kuna watoto. Hiyo ndio idara. Kwa hiyo leo ni siku ya maonyesho ya kazi za mikono kwa idara ya malezi na familia na uimbaji katika kanda yetu ya sita. Tunategemea sana kwamba waimbaji, vikundi vya kwaya vilivyojiandaa ndio wahubiri wetu wakuu kwa siku hii ya leo, ndio wahubiri wakuu kwa siku hii ya leo. Niseme kwa kifupi kwamba leo ni siku ya Bwana ya 8 baada ya Utatu, na wazo kuu ambalo tunapewa kutembea nalo katika wiki hii ni lile linalosema neema ya Kristo yatuwezesha. Neema ya Kristo yatuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunajua kwamba neema, tumefundishwa vizuri habari ya neema, kwamba neema ni jambo apokealo mtu, ni hisani anayopewa mtu, ni jambo mtu analotendewa ambalo kwa kimsingi si stahili, hakustahili. Unatendewa jambo jema, jambo jema, jambo jema ambalo mtu anatendewa lakini pasipo kustahili. Tafsiri yake ni kwamba kama mtu asipotendewa jambo hilo, kimsingi hawezi kunung'unika, hawezi kudai, hawezi kusema lolote kwamba amedhulumiwa, kwa sababu si haki.
Lakini amepewa bure. Ni jambo ambalo ulipaswa kulifanyia kazi au uwe katika hali fulani ndio uweze kupokea au kufanyiwa hisani au hilo ulilofanyiwa, lakini hata bila kufanya juhudi yoyote, basi unapokea jambo hilo lililo jema. Kwa hiyo tunaambiwa neema ya Kristo yatuwezesha. Na tafsiri ya haraka haraka ambayo unaweza kuipata hapa ni kwamba nguvu ya Mungu katika Kristo Yesu, nguvu ya Mungu, uweza wa Mungu katika Kristo Yesu unatuwezesha sisi kwa neema yake, unatuwezesha sisi kwa neema yake. Wakati mwingine si hata kwa jinsi tulivyostahili. Neema ya Kristo inatuwezesha. Yako mambo mengi ambayo wanadamu tumepokea kutoka kwa Mungu pasipo kustahili, na tunaona neema ya Mungu sana katika wokovu wetu katika Kristo Yesu, kwamba tumeokolewa kwa neema, na maneno ya Mungu yamekaza vizuri sana kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu kuacha enzi na utukufu na kushuka ulimwenguni haikuwa kazi yake. Wajibu wetu sisi tulikuwa tumepewa Torati, sheria zituongoze, na kwamba tuheshimu sheria, tuishi katika sheria, tuheshimu Torati, tutii Torati kama maelekezo yalivyo, na kama Musa alivyokuwa amepewa kwamba zituongoze na kwa njia hiyo zituweke karibu na Mungu. Lakini kwa neno la Mungu linaweka wazi ya kwamba tulishindwa zoezi la kutembea katika sheria, zoezi la kuishi kwa sheria tulishindwa, na badala yake sheria, badala ya sheria kuwa njia nyepesi ya kutusaidia kudumisha mahusiano yetu na Mungu, ikawa kama mzigo kwetu, ikawa kama mzigo kwetu. Na ndipo Mungu anabadilisha utaratibu wa kudumisha mahusiano yake na wanadamu. Utaratibu, badala ya kuokolewa kwa kuzitii sheria, basi Mungu anabadilisha utaratibu. Na Mungu anabadilisha utaratibu kwa sababu aliona hakuna hata mmoja kwa njia ya sheria anayeweza kuokolewa. Na Mungu anabadilisha utaratibu sasa, anashusha neema yake kwa huruma zake, kwa huruma zake, kwa pendo tu lake kwetu, anajitoa yeye nafsi yake ichukue fidia, ilipe fidia ambayo mwanadamu aliyeasi alipaswa kulipa, ili akae katikati yetu na Mungu aweze kutupatanisha na nafsi yake. Kwa hiyo habari ya Yesu kuja ulimwenguni, kufa, kukabiliana na mateso, kudharauliwa, kufa ni neema ya Mungu juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hili Mtume Paulo amezungumza sana. Ukisoma waraka leo, somo la waraka ambalo tumepewa Rumi 6, ukisoma huu mlango utaona Mungu limeeleza vizuri sana neema ya Mungu ya wokovu juu ya maisha yetu, jinsi ambavyo Mungu ametuokoa kwa neema yake. Kwa neema yake tumeokolewa kwa neema pasipo kustahili. Stahili yetu sisi ilikuwa ni hukumu ya Mungu, kwa sababu njia aliyotuwekea ya sheria ya Torati tuiishi, hatukuifuata. Kwa hiyo sisi tulistahili hukumu ya Mungu, tulistahili kupotea, tulistahili kutupwa mbali na uso wa Mungu, lakini kwa pendo tu, kwa kuhurumiwa tu na Mungu anashuka kwetu kwa njia ya Yesu Kristo ili atupatanishe na nafsi ya Mungu. Kwa hiyo tunasema sisi tunaokolewa kwa neema, si kwa sheria. Na anasema neno la Mungu anasema si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu, asije akajisifu. Tunaokolewa kwa neema tu, ni fursa imefunguliwa tu pasipo kustahili, ili sisi tupate huo Wokovu. Katika somo hili tulilolisoma la Injili ya Yohana mlango wa 9 mstari wa 24 hadi 34, huu mlango mzima wa 9 unazungumzia habari za kipofu, mtu ambaye alizaliwa akiwa kipofu. Kwa hiyo yeye amekuwa kipofu maisha yake yote tangu alipozaliwa. Na Wayahudi walikuwa na tabia ya kuhusianisha madhaifu ya kimwili ama kipofu au bubu au kiwete, kuna tatizo lolote la kiungo cha mwili, walizoea kuhusianisha mambo madhaifu ya namna hiyo na dhambi, kwamba mtu huwezi kuwa dhaifu, kipofu, bubu, kiwete, una kiungo, hujakamilika kimwili katika viungo vya mwili, kama wewe umesimama vizuri, kama wewe hujatenda dhambi. Kwa hiyo mtu aliyeonekana na udhaifu wa mwili alihesabiwa kwamba ama yeye alitenda dhambi akawa hivyo, au wazazi wake walitenda dhambi akawa hivyo. Kwa hiyo kusoma pale mwanzoni kwa mlango wa 9, wanafunzi wake Yesu wanamuona huyu kipofu, na wanamuuliza Yesu, ni nani aliyetenda dhambi huyu akawa kipofu? Ni huyu kipofu mwenyewe au ni wazazi wake? Lakini Yesu anatoa jibu pale mwanzoni, anajibu akiwaambia ya kwamba si huyu mtu ametenda dhambi wala si wazazi wake, huyu amekuwa kipofu ili utukufu, ili kudhihirisha nguvu, ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana. Na tunaona huyu mtu anakutana na Yesu, anakutana na Yesu na Yesu anampa maelekezo akimwambia kwamba achukue. Yesu anatema mate, alafu anatengeneza tope, anampaka yule kipofu machoni, alafu anampa maelekezo, anamwambia aende katika birika la Siloamu ili akapate kunawa. Na yule bwana akaenda, na alipofika baada ya kunawa, macho yake yakafunguka, akapata kuona. Bwana Yesu asifiwe. Akapata kuona, anapata kuona. Lakini ukitazama, ukisoma huu mlango wa 9 vizuri, utaona ya kwamba huyu mtu hakuwa anajua habari za Yesu. Hakuwa anajua habari za Yesu. Ndio maana ukisoma utakuta na wakati fulani anaulizwa ni nani aliyekuponya, anasema ni mtu anayeitwa Yesu. Maana pengine alisikia watu wakisema ni mtu anayeitwa Yesu. Kwa hiyo hakumjua Yesu wala hakusikia habari za Yesu. Na huyu alikuwa ni Myahudi, Myahudi waliozishika sheria na Torati, alikuwa ni Myahudi na hakumjua Yesu, lakini ameponywa na Yesu. Na ukisoma utaona ya kwamba baada ya kuponywa alienda kwa Mafarisayo, viongozi wa dini ya Kiyahudi. Pengine kwa sababu ilikuwa siku hiyo, maana inasemekana siku hiyo aliyoponywa ilikuwa ni siku ya Sabato, ni siku ya Sabato. Na hili jambo linazua tafrani kubwa sana kati ya Yesu na Mafarisayo hawa walioshika dini ya Kiyahudi na kuheshimu Torati, kwamba Yesu amefanya kazi siku ya Sabato ambayo kisheria haikuruhusiwa. Sasa huyu anapofika mbele ya watu hawa Wayahudi, wanamwambia wewe ni mtenda dhambi, kwa sababu anahusianisha ukipofu wake na dhambi. Kwa hiyo anasema yeye anashuhudia jambo moja tu, Bwana Yesu asifiwe, kwamba mimi Bwana, mimi najua nilikuwa kipofu, lakini sasa ninaona. Na haya ndio majibu yake kila wakati ukisoma huu mlango, kila anapoulizwa jambo anaambiwa, lakini huyo aliyekufanya ukaona, huyo ni mwenye dhambi, kwa sababu amefanya kazi siku ya Sabato.
Yeye anajibu, awe ni mwenye dhambi awe si mwenye dhambi, mimi ninachojua nilikuwa kipofu na sasa ninafanya nini? Na sasa ninaona. Awe ni mtenda dhambi awe ni mtu mwema, mimi ninachojua nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Kwa hiyo kuna huo mtafaruku kati ya Wayahudi na huyu mtu, lakini pia na kazi aliyofanya Yesu. Sasa Yesu alipotea mbele yake kwa muda, tangu alipomwambia nenda kanawe mpaka anaenda kunawa, Yesu aliondoka, yeye akaenda kunawa akapata kuona. Baadaye anarudi kwa Wayahudi, kwa Mafarisayo, mjadala mrefu unaoenda, watu wanashangaa, wazazi wake wala ndugu zake wa kuzaliwa wanashangaa kwamba ilikuwaje, ilikuwaje, ilikuwaje. Sasa Yesu baadaye katika mashindano yale, unaona huyu mtu akatupwa nje, wakamtoa nje ya sinagogi, wakamtoa nje ya sinagogi. Na Yesu anapata taarifa kwamba wamemtupa nje ya sinagogi, tangu amepona, ndio Yesu anaonana naye. Yesu anaonana na huyu aliyeponywa. Katika mazungumzo yao baadaye utaona anaanza kufahamu Yesu na kazi zake. Kwa neema ya Mungu inashuka juu yake. Neema ya Mungu inashuka juu yake. Hapo mwanzo alimfahamu Yesu kama mtu. Tunasema ni mtu anayeitwa Yesu. Lakini katika alipokutana na Yesu mara ya pili, katika mazungumzo naye na kule nyuma wakati wa mabishano, lakini anasema yawezekana huyu mtu aliyefanya kazi kubwa namna hii, maana Mungu hawezi kumsikia mtu ambaye ana dhambi. Kwa hiyo yawezekana huyu ni nabii wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hatua ya pili anamuona Yesu kama nabii, mlango wa 10 mstari wa 17. Mstari wa 11 anamuona Yesu kama mtu wa kawaida, lakini mstari wa 17 kama nabii wa Mungu, maana mtu wa kawaida hawezi kufanya mambo ya namna hii, lakini pia mtu wa kawaida mwenye dhambi, kama tunasema ni mwenye dhambi, Mungu hawezi kumsikia. Kwa ajili hiyo yawezekana nabii ya Mungu wa Mungu. Lakini katika mstari wa 33 anasema huyu ametoka kwa Mungu, ametoka kwa Mungu. Na ukisoma kule mwishoni basi unakuta huyu mtu alifika mahali akamwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ona safari huyu mtu alikotoka, hakumfahamu Yesu. Kazi ya Yesu imefanyika kwake, kidogo kidogo amemfahamu Yesu na anamwamini Yesu. Yesu wakati fulani anapata kukutana na mwamini, anamwambia, "Je, unamwamini Yesu?" Akamuuliza, "Huyo ni nani? Huyo Yesu ni nani nipate kumwamini?" Yesu akamwambia, "Huyo unaoongea naye ndiye." Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, neema ya wokovu na ufahamu wa huyu mtu kufahamu Mungu kupitia Yesu Kristo inadhihirika kwa njia hiyo. Kwa hiyo neema ya Mungu inashuka kwake. Wapendwa ndugu zangu, neema ya Kristo inatuwezesha. Yako mambo mengi ambayo Mungu anatenda ndani yetu, na tuko kwa neema ya Mungu. Kufika siku hii ya leo tunasema ni neema ya Mungu. Kufika mahali hapa ni neema ya Mungu. Kuwa jinsi tulivyo ni neema ya Mungu katika maisha yetu. Wokovu, kumjua Kristo ni neema ya Mungu. Ni wangapi wamepata neema ya kumjua Kristo kama Mwokozi? Ni neema ya Mungu, kwamba sisi tumepata neema ya kumjua Kristo kama Bwana na Mwokozi. Lakini ni mara ngapi pia pamoja na kujua kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, na sisi tunapaswa kumwamini na kumfuata, na ndivyo tuliapa katika kiapo chetu. Lakini mara ngapi tumepotoka? Ni mara ngapi tumeiacha njia ya kweli? Ni mara ngapi umetenda tofauti na Ukristo wako na Mungu anavyotaka? Tena wakati mwingine ukijua, wala si kwa makusudi, ukatenda wakati ukijua hili nililofanya ninalolifanya ni chukizo mbele za Mungu, Lakini neema ya Mungu ikaendelea kuwa juu yetu, huruma za Mungu, upendo wa Mungu ukaendelea kuwa juu yetu, na Mungu akaendelea kuturehemu, na Mungu akaendelea kututunza. Wakati tukifanya hivyo, Mungu haachi kutulinda, Mungu haachi kututunza kwa uweza wake. Uweza wake unaendelea kuwa juu yetu, anaendelea kututunza, anaendelea kutubariki kwa baraka zake nyingi. Biblia inasema kama Bwana angehesabu maovu yetu, ni nani angesimama? Ni nani angesimama? Kama Mungu angelipa sawasawa na jinsi tunavyopaswa kulipwa kwa namna tunavyomtendea, ni nani angekuwa hai leo? Ni nani angekuwepo leo? Hakika hakuna hata mmoja. Kwa hiyo ni kwa neema ya Mungu, ni kwa neema ya Mungu kwamba sisi tuko jinsi tulivyo, rehema tupo jinsi tulivyo. Katika Zaburi ile ya leo, Zaburi ya 119, ule mstari wa kwanza pale juu anasema, mikono yako ilinifanya ikanitengeneza, mikono yako ilinifanya ikanitengeneza. Kuumbwa kwetu kwa sura na mfano wa Mungu, kuwepo mpaka leo kwa jinsi tulivyo ni kwa neema ya Mungu. Lakini mambo mangapi au mazingira ya aina gani tumepitia sisi, lakini bado mwisho wa siku tukajikuta tuko salama? Ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Ulishaugua ukalazwa hospitali, leo ni mzima. Lakini wako waliougua ugonjwa wa namna ulivyougua wewe hawakupona, lakini kwa sababu ya neema na upendo wa Mungu juu ya maisha yako na juu ya maisha yangu. Ni wangapi leo wamelala vitandani? Wangapi wako hospitalini wanapambana na vifo na mauti? Ni wangapi wagonjwa wangetamani leo wangeinuka kwenye vitanda kule kwenye nyumba zetu, wangekuja kumwabudu Mungu leo? Neema ya Mungu imekuwezesha wewe ukawa jinsi ulivyo, wewe ukawa jinsi ulivyo, na ukapata neema hii ya kuwa hapa siku hii ya leo. Mwimba Zaburi katika mstari ule wa 76 anasema, na kuomba fadhili zako ziwe faraja kwangu, na kuomba fadhili zako ziwe faraja kwangu, rehema zako zinijie nipate kuishi. Hayo ni maombi ya mwimba Zaburi, kwa sababu anajua si kwa nguvu zake, si kwa uwezo wake anaweza kuishi na kupita hapo ulimwenguni salama, bali kwa neema ya Mungu. Wapendwa ndugu zangu, katika somo hili ambalo tumelisikia, tuvutwe kujua neema ya Mungu juu ya maisha yetu. Tuko jinsi tulivyo, uko jinsi ulivyo, maisha unayopitia wewe ni kwa neema ya Mungu. Tunamshukuru na tunasema alihimidiwe jina la Bwana kwamba Mungu wetu ni mwenye huruma. Angetutenda jinsi tunavyostahili, sisi tusingekuwa hivi tulivyo, lakini Mungu wetu anatutendea kwa rehema zake. Kwa hiyo zijue neema na rehema za Mungu kila jambo, kila wakati ujue neema na rehema za Mungu kila wakati, ushuhudie neema ya Mungu juu ya maisha yako. Hata kuamka leo ni neema ya Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kushuhudia matendo makuu. Haya yote tunayokutana katika maisha ni matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu. Tuwe tayari kushuhudia matendo makuu ya Mungu kama huyu alivyokuwa anashuhudia matendo makuu ya Mungu. Ninachojua mimi nililala kama mfu, lakini leo nimeamka. Huyu aliyeniamsha awe ni Mungu awe si Mungu, lakini najua nimeamshwa. Awe ni mwenye dhambi si mwenye dhambi, mimi nachojua nilikuwa sioni na sasa naona, si kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa huyu aliyenifanyia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe tayari kushuhudia matendo makuu ya Mungu kwa watu wengine. Itambue neema ya Mungu juu ya maisha yako. Kila saa inayopita, kila dakika inayopita, iko neema ya Mungu. Iko neema ya Mungu juu ya maisha yako. Shuhudia neema ya Mungu kwa watu. Shuhudia neema ya Mungu kwa watu. Huyu alikuwa mpaka kwenye mazingira ya hatari.
Mbele ya Wayahudi wanamwambia kwamba umefanyiwa jambo hili siku ya Sabato, umevunja sheria, wewe ni mwenye dhambi. Lakini anasema mimi niwe ni mwenye dhambi, nisiwe mwenye dhambi, mimi ninachojua nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Huyo aliyekuponya ni mwenye dhambi. Awe ni mwenye dhambi, awe si mwenye dhambi, mimi ninachojua nilikuwa ni kipofu na sasa ninaona. Tutakushuhudia matendo makuu ya Mungu kila wakati kwa watu. Watu watambue Mungu wetu ni Mungu wa neema, ni Mungu anayetutendea mambo makubwa sana, mambo mengi sana kwa neema na upendo wake. Hatukustahili. Lakini jambo la tatu, tuvute basi. Hebu vutwa basi kuwa na moyo wa shukrani kwa Mungu. Vutwa kuwa na moyo wa shukrani kwa Mungu kila wakati, kuiona siku hii ya leo. Wakati wengine walikuwa wanaishi jana, leo sisi tumeamka, wao asubuhi hii safari ishakatizwa. Safari yao ya maisha ilikwisha kukatizwa. Usiku wa jana wako wengi tu waliondoka, asubuhi hii hawakuiona, wewe umeiona. Uwe na moyo wa shukrani kwa Mungu. Bwana asifiwe. Uwe na moyo wa shukrani kwa Mungu. Ukiona leo imefika, ukiona saa 7 imefika, umeona umekula, umeona umekunywa, umevaa, una afya njema, umeweza kwenda kazini kwako na shughuli zako, umerudi salama, hebu kuwa na moyo wa shukrani kwa Mungu. Maana si kwa uweza wala si kwa nguvu yako, bali ni kwa neema ya Mungu. Uwe na moyo wa shukrani. La jambo la mwisho la nne katika hili, hebu basi neema ya Mungu inayodhihirika katika maisha yetu ya kila siku ituvute kuishi kwa huyu Mungu, kuelekeza mioyo yetu kwa huyu Mungu anayetutendea mambo makubwa namna hii, huyu anayetujali hivi, huyu ambaye haangalii ubaya wetu kwake, huyu asiyetuhukumu sawasawa na matendo yetu, huyu anayetuhurumia. Tunafanya mambo mengi ya kumuudhi, ya kumchukiza, hasira inawaka, lakini hatutendei kama ambavyo sisi tulistahili kutendewa. Huyu Mungu anayetutendea mambo makuu namna hii, hebu mioyo yetu ivutwe kusema Mungu ninakushukuru. Na sasa kama anavyoomba hapa mwimba Zaburi, rehema zako zinijie nipate kuishi. Lakini kuishi ni kukuamini, kuishi ni kukutegemea, kuishi ni kukutumaini wewe na kukuamini wewe. Ya maisha yetu ituvute kurejea kwa Mungu, ituvute kila wakati kuwa watu wa toba. Uwe mtu wa toba, uwe mtu wa toba kila wakati. Ukijua neema ya Mungu, Mungu amekulinda usiku. Hivi ungeenda usiku, ungeenda mtu wa aina gani? Maisha yako yangekatizwa usiku, maisha yako yangekatizwa asubuhi, maisha yako yangekatizwa jana. Hivi ungeenda mbele za Mungu ni mtu wa aina gani? Umetengeneza mambo yako vizuri na Mungu? Je, unatengeneza mambo yako na ndugu? Umetengeneza mambo yako na kanisa? Umetengeneza mambo yako na jirani zako? Au ungeenda una deni mbele za Mungu? Basi neema ya Mungu juu ya maisha yetu, mambo makubwa ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu yatuvute sisi kumwelekea Mungu, kutubu dhambi zetu kila wakati, kutafuta uso wa Mungu, kutafuta namna ya kukaa vizuri na Mungu wetu. Huyu alisema ni nani huyo ni muamini? Ni nani huyo anayemtendea huyo Yesu ni nani nipate kumwamini? Na wewe mambo makubwa ambayo Mungu anakutendea uvutwe kumwamini yeye siku zote. Wapendwa ndugu zangu, neno la Mungu liendelee kukaa kwa wingi ndani yetu. Neema ya Mungu iendelee kuwa nyingi juu ya maisha yetu. Mambo makuu anayoendelea kututendea, atutendea, tumuombe Mungu aendelee kututendea hivyo. Aendelee kukutana na maisha yetu, aendelee kukutana na mahitaji yetu, aendelee kutuongoza katika njia zetu, na hata mambo magumu ambayo tunakutana nayo katika maisha, tumuombe Mungu aendelee kutuvusha kwa neema yake. Vita vinavyoinuka juu ya maisha yetu kila itwapo leo, hatuwezi kuvipigana sisi kwa uweza na kwa nguvu zetu. Yuko Mungu mwenye neema na rehema, mwenye uweza.
Tumuombe Mungu atupiganie hata katika vita tunavyokutana navyo katika maisha yetu. Neema ya Mungu endelee kuwa juu yetu sasa na hata milele. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa matendo makuu unayoyafanya katika maisha yetu ya kila siku. Mungu umetenda kwa huyu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake, neema yako ikawa juu yake, na kwa matendo makuu uliyomtendea pamoja na misukosuko aliyokutana nayo hapo katikati ya maisha yake, lakini Mungu ulimuongoza mpaka kukujua wewe na kuijua njia ya kweli, na hata baadaye mwisho wa yote akakukiri wewe ni mtakatifu wa Mungu. Neema yako Bwana imeendelea kuwa nyingi juu ya maisha yetu sisi sote. Yapo mambo makuu ambayo umeendelea kututendea pasipo kustahili. Rehema zako zimekuwa nyingi juu ya watoto wako, juu ya maisha yetu. Mungu, tunakusihi katika jina la Yesu, na tunakuja mbele zako kwa shukrani, tukikushukuru kwa pendo lako la ajabu, ile ambalo katika ubaya wetu wewe unazidisha upendo kwetu. Mungu wetu na Baba yetu, tusaidie ili tufungue macho yetu ya rohoni na kuona mambo makubwa ambayo unatutendea, ili tuushangilie utukufu wako, ili tukushuhudie wewe Mungu mwenye nguvu, ili Bwana tuvutwe kukuamini wewe na kukupenda wewe, ili Bwana tupate kukuamini wewe na nguvu zako, na kwa ajili hiyo Bwana tuwe wenye mioyo ya shukurani kila siku. Naomba Bwana ukutane na maisha yetu sisi sote, kila mmoja unajua njia tunazopitia. Ulikutana na kipofu huyu ambaye alitaabika miaka yake yote, yamkini hata katikati yetu Mungu wetu yapo mambo magumu na mazito tunaokutana nayo. Mungu wetu na Baba yetu, tunakusihi katika jina la Yesu, neema yako ikapate kushuka juu ya kila mmoja wetu. Wewe wajua njia zake, wajua ni wapi alipolemewa, wajua ni wapi penye mahangaiko, wajua ni wapi anakutana na mambo magumu yanayomnyima amani na furaha katika maisha haya. Tunakusihi katika jina la Yesu Bwana, uendelee kutuhurumia kwa rehema zako, uendelee kukutana na haja za mioyo yetu, kutana na fadhaa zetu, kutana na mahangaiko yetu, kutana na Bwana kata na vita tunavyokutana nayo katika ulimwengu huu. Bwana usimame mbele kwa neema yako, tupiganie kila mmoja wetu, maadui zetu wote wanaoinuka kwa ajili yetu. Bwana usimame mbele yetu, wewe jemedari wa vita, ukapigane na wale wote wanaopigana nasi, kama Zaburi ile ya 35 inavyoeleza, njia zao zikapate kuwa giza na utelezi, ili tukawe salama mikononi mwako, kwa utukufu wa jina lako uliye Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
EngareNairobi, Engare, kijito cha maji ya uzima.